Ladies and gentlemen, Caleb Amisi anajaribu kuambia Raila ukweli, lakini Raila anamthreaten kwamba atafukuza yeye kwa chama yake. Caleb anaambia Raila kwamba ground is bad, Western iko mbaya sana, watapoteza viti zao kwa sababu ya ODM. Inapo ground inasema huko Western kwamba hawataki William Ruto, na since Raila ameinsist na ODM kule Western kwamba lazima wasupport nani? William Ruto. So Caleb Amisi anajaribu kuambia yeye kwamba hawezi poteza kiti chake kwa sababu ya William Ruto. William Ruto akusaidia yeye kutafuta hiyo kiti. So ni huyo Raila ndo alisaidia yeye kutafuta hiyo kiti juu kwa sababu alienda na chama yake. Ndio hii anaambia yeye ukweli kwamba inapo before 2027 anaweza toka hiyo ODM akiwa Raila ataendelea kusisitiza kwamba ataunga William Ruto. You know, if you don't have ground then nowhere you can go. President anaweza kupenda, lakini the only thing he can give you ni kazi. For instance, akupee kazi term, hata yeye term yake itaisha wakati unarudi nyumbani, because home is a home. How will your local people treat you? Haja gani usupport mtu alafu ukaenda kwa boma yako ambayo wewe mwenyewe umejenga na pesa yako, unaingia usiku na unatoka usiku? What are those? Nikiangalia hiyo maneno ya Caleb Amisi inaniambia kwamba not only Western, even Mount Kenya, more than 40 MPs are going to lose their job in case they will continue supporting William Ruto's bid. Siasa inaendanga na ground. Bila ground hauwezi toboa. Bila ground hakuna mwenye anaweza toboa. So more than MPs from UDA wanaenda nyumbani. Kazi iko mingi sana Mount Kenya. Yoyote atasimama, be it senator, governor, yoyote hata kama ni MCA atasimama na chama cha UDA Mount Kenya, hiyo ni automatic home. So around 100 plus leaders from Mount Kenya might go home wakisisitiza kuwa William Ruto ni mzuri. Unaona venye hiyo kitu iko challenge. So Western wamenusa hiyo, wamesanusa hiyo ground, haitaki William Ruto Western. Wanajaribu kufosiwa. Kwa sababu gani? Wycliffe Ambetsa Oparanya anajaribu kuwaforce. When William Ruto introduces Hustler Fund, Wycliffe Ambetsa Oparanya alituambia sisi kama watu wa ODM kwamba tusilipe hizo pesa. Hizo pesa ni pesa zetu walipora. So wakitupea tukule, tusifanye nini? Tusilipe. Hakuna biashara yenye unaweza fanya na 1000 ama 500. Hakuna biashara yenye 500 inafanya kwa hii economy ya Kenya saa hii. Kama Wycliffe Ambetsa Oparanya ndo alituambia tusilipe, kwa nini saa hii anatuambia tulipe hizo pesa? Hiyo Hustler Fund ni mzuri? Si hiyo ni udanganyifu? Is recycling. They just recycling themselves. We cannot agree with them and don't agree with people like Oparanya. Those are the old guys. They are supposed to leave politics right now. Kila kitu mzuri lazima ikuwe na mwisho yake. Leo mtu anakuambia usilipe huyu, kesho anakuambia lipa yeye, hii kitu ni mzuri. Kwani hata wewe mwenye unatazama hii video unachezwa, akili yako inachezwa na kina unaona tu. Sasa Oparanya akajaribu kuuza ODM Western, haiendi, haiendi, haiendi. Tumewitness tangu nianze kukua kwa ODM, sijawahi ona kama watu wanalipwa ndio wa attend meetings za ODM. Mimi sijawahi ona na macho, lakini hii nimeanza kuona Western wakienda nini ya ODM wanalipwa kwanza. Ukiambia mtu eti tutakuwa na mkutano, the first thing anakuambia mimi nitafika aje? Hiyo inakuambia he or she does not have any interest Akilipwa ni sawa, atapeleka mwili yake hapo apate hiyo unga yake. Asipolipwa atakaa afanye shughuli zake, kwa sababu watu pia wako idle. So hiyo sijawahi ona kwa ODM. Sijawahi ona ODM ikilipa watu ili waende mkutano. Nimewahi ona tu wakilipa watu waende waharibu mkutano wengine. Hiyo tu. Ile malipo ya ODM yenye mimi nimewahi witness na macho ni kulipa watu waende waharibu events zingine, lakini ya kulipwa ku attend tu sijawahi ona, lakini nimeanza kuona huko Western. Hiyo inanikwambia nini? Ground is not good. But this is what Raila should know. Vile watu wa Western walikuwa wanapigia yeye kura, sio vile watapigia William Ruto kura. Kuna vitu mbili. Kuna sura ya Raila na kuna sura ya William Ruto. Hizo ni sura mbili. Hakuna venye mtu atakulazimisha uende sura yenye hutaki. Mimi sura ya William Ruto siwezi pigia kura kwa ballot hata nifanywe nini. History repeat itself. Raila wakiungana na William Ruto 2007, watu wengi sana waliuawa. Haitakuwa tofauti 2027 wakiungana, kwa sababu hawatapata ushindi. Watatumia thorax. Watu ndio wataumia. So haja gani? Si uwache tu kupiga yeye kura, upigie mwingine ili ashindwe na maji kubwa sana, asilete vita. Sasa kama ma MPs ndio wameanza kusema hivyo, wewe ni mwananchi wa kawaida, MP mwenye anapitisha bills in parliament ameona kwamba ODM inawapeleka kwa shimo. ODM imekuwa mzuri, imetawala almost 20 years. I used to say hata KANU ilitawala sana, lakini ikafika mahali ikakuwa useless. In 2027 ODM itakuwa useless. Hata Nyanza, party yoyote yenye ita emerge itagawa viti mingi sana na ODM. Hawata in Nyanza, kuongea ukweli, ODM haitapoteza viti zake zote, lakini itapoteza mingi sana. Atagawa, hata independent itaenda. Watu wamechoka na story. This time round watu hawataki story. So mahali tu Raila bado atavuna kidogo sana ni Coast, kwa sababu hapo watu wamechanganyikiwa. Lakini kitambo ifike 2027 tutajua vile ground iko. Lakini for now Western viongozi wa Western wanalia kwamba ODM itawapeleka nyumbani 2027 na DAP itapata viti mingi sana Western. Hiyo ndio analysis nilifanya huko. DAP itapata kura mingi sana because the moment youth hataki ODM, hiyo inakuambia ODM haitapata viti. Youth ndio iko na percentage kubwa. Ukiona MPs kama Peter Salasya hawataki story ya ODM na wale walikuwa pamoja na coalition na ODM, meaning they have sense. So kama youth hawata support hiyo ODM, watapenya na wapi? Hiyo ndio swali, kwa sababu kama MPs wao wa ODM enyewe ndo wanaongea na wanasema kwa media kwamba ground ni kubaya, things in the ground ni tofauti sana na yale wanasema kwa media. So with those few remarks, thank you very much for watching my video and let us meet for in the next video.